Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Barbara Gonzalez ni moja ya ma CEO au mtendaji mkuu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaona mambo yote ya usajili, tunaona mambo ya chakula, tunaona wachezaji wa Simba Sports Club wanakaa mahoteli makubwa. Hii ni kutokana na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez kuwa serious na kazi yake. Sasa unavyoambiwa Barbara Gonzalez ameweza kuwekewa masharti magumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Huenda akaipoteza kazi yake kama masharti haya asipoyatimiza. Unavyoambiwa malengo aliyopewa CEO wa Simba Sports Club. CEO wa Simba Barbara Gonzalez anasema amepewa malengo matatu na bodi ya wakurugenzi Simba, ambapo sharti la kwanza alilopewa ni kwamba kutetea ubingwa wa VPL, na bado Simba wana mechi zaidi ya 20 katika ligi kuu Tanzania bara. Unavyoambiwa Barbara Gonzalez sharti la kwanza katika bodi ya Simba, basi wameweza kumwambia kwamba atetee ubingwa, kwa sababu ukiangalia ubingwa wa Simba Sports Club upo mikononi mwa Simba katika msimu uliopita, wanaweza kuchukua mara tatu mfululizo, na kipindi hiko tuliona CEO alikuwa Senzo Mbatha. Kwa hiyo tunaona kwa sasa CEO wa Simba ameweza kupewa sharti la kwanza kwamba atetee ubingwa wa Vodacom Premier League kwa mara nyingine tena, yani mara ya 4 mfululizo. Na ukiangalia Simba wamebakiza mechi zaidi ya 20 katika ligi kuu, kwa hiyo huenda Barbara akaweza kuepuka mtego wa kwanza. Lakini sharti la pili alilopewa ni kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sharti hilo la pili tayari ameshaweza kulitimiza la kufika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiangalia kwa upande wa Barbara Gonzalez ndiye alikuwa mhamasishaji mkuu ukiachana na Haji Manara katika wale viongozi, lakini kwa upande wa Barbara naye alikuwa akihamasisha. Tumeona amehangaika huku na huku katika nchi wa kadha wa kadha. Tulimshuhudia aliweza kwenda hadi nchi ya Misri kwenda kusoma mifumo ya uendeshaji wa klabu nyingine unavyokwenda. Tuliona aliweza kutua katika klabu ya Al Ahly, vile vile tukamshuhudia ameweza kutua katika klabu kubwa za nchini Misri. Kwa hiyo kwa upande wake hilo sharti la pili la kuifikisha timu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ameweza kufanikiwa, na ameweza kufanikiwa kuifikisha timu hiyo baada ya kuwafunga Platinum ya Zimbabwe kwa goli 4-1, yani aggregate, na Simba wakaweza kuqualify kwenda kucheza hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona sharti la pili Barbara Gonzalez ameweza kuliepuka. La tatu ni kutetea ubingwa wa kombe la FA, ambapo tulishuhudia Simba waliweza kuchukua ubingwa katika msimu uliopita wa FA dhidi ya Namungo, ambapo waliweza kupita fainali na Simba waliweza kuchukua ubingwa huo. Sasa tunaona Barbara Gonzalez naye kwa upande wake ameweza kuambiwa kwamba atetee ubingwa huo. Kwa hiyo tunaona Barbara aliweza kupewa masharti matatu, lakini katika hayo masharti matatu moja ameweza kulitimiza, ambapo sharti hilo ni kuipeleka timu ya soka Simba katika hatua ya klabu bingwa barani Afrika, na tayari ameshaweza kuipeleka. Ukiachana na hiyo basi issue iliyobakia ni kutetea ubingwa wa Vodacom Premier League, ambapo tunaona sasa hivi kuna upinzani mkubwa kutoka katika klabu ya Yanga, bila kusahau kutetea ubingwa wa kombe la FA, yani Azam Federation Cup, ambalo Simba ndio mabingwa na ndio mabingwa watetezi katika kombe hilo, na tunaona mchezo waliocheza waliweza kufuzu na kuelekea next stage, ambapo tunaona kwa sasa Barbara Gonzalez yupo katika wakati mgumu, kwa sababu ukiangalia vyote vinawezekana kwa Simba, kwa sababu ukiangalia Simba wana kikosi kipana, lakini wakati mgumu ulikuwepo ni pressure ambayo majukumu hayo anatakiwa yatimize kama CEO wa klabu ya soka Simba. Anatakiwa aonyeshe nini ni haswa ambacho anaweza kaendesha klabu ya soka Simba, isiweze kuleta migongano baina ya wachezaji na viongozi, vile vile kutokea kwa issue yote ambayo itawapelekea wachezaji washindwe kufanya vizuri wakiwa uwanjani, kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu na anaaminika kuwa kwamba kila kitu kipo chini ya mikono yake. Kwa hiyo Barbara Gonzalez huenda tukamshuhudia akatimka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kama asipotimiza malengo matatu aliyopewa na wakurugenzi wa bodi ya Simba Sports Club. Tuambie kwa upande wako wewe unaungana vipi na wakurugenzi wa bodi? Je, unamkubali CEO wa klabu ya soka Simba kwa asilimia ngapi? Je, utendaji kazi wake unaukubali? Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.